Naam bwana, mara tu baada ya Wema Sepetu kuposti picha ya mguu wa mtoto wake kama the way of course, hii issue labda unaweza ukawa unajiuliza kwamba okay, imekuwaje Wema ameposti mguu? Bwana, hii ni moja kati ya unajua Wema ana mambo mengi sana ya kizungu, na tulishawahi kuonaga kipindi Travis Scott akiwa yuko na Kylie Jenner walivyopata mtoto kwa mara ya kwanza. Yani yule Travis Scott ambaye ni mdogo wake Kim Kardashian ni moja kati ya star mkubwa sana huko Marekani. Sasa Kylie Jenner alivyoposti picha ya mguu wa mtoto wake katika ukurasa wake wa Instagram, ile picha ilivunja record. Ilikuwa ndo picha ambayo ina like nyingi zaidi duniani, kwa sababu ile picha bwana, ndani ya dakika 4 ilikuwa ina like milioni. Umeona bwana, na mpaka sasa hivi ukipita katika hiyo picha ndo picha ambayo ina like nyingi kuliko zingine duniani kote. So ni moja kati ya vitu ambavyo viliweka world record. Kwa hiyo Wema nadhani alifanya hivyo kwa lengo hilo, na of course bwana, picha ya mguu wa mtoto wa Wema Sepetu ime make headline, ime trend kupitiliza sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ukipita Instagram, picha pekee ambayo inayozungumziwa ni picha ya mtoto wa Wema Sepetu, mguu wake ulivyopostiwa, lakini pia vile vile tunaona videos za Wema Sepetu akiwa kwenye baby shower na tumbo lake, na pia akiwa yuko leba baada ya kujifungua. Lakini ukiachana na hayo yote hapa bwana, tumekutana na comment za wadau mbalimbali ambao wamekuja kumpongeza Wema Sepetu baada ya kujifungua. Hapa moja kwa moja kuna Jokate Mogelo ambaye huyu ni rafiki wa zamani sana wa Wema Sepetu. Amekuja hapa ameandika kwamba baby boy, akaweka mikono juu. Lakini pia hiyo comment tu ya Jokate ina likes takriban 2951. Lakini pia yuko MC Garabi amepiga makofi. MC Mboneke ameandika kwamba bwana, je, ni wewe uliyesema kwamba utakuja au tumsubiri mwingine na mwingine anakuja, tunamsubiri, uzao wako umebarikiwa. Alo, ameandika hivyo MC Mboneke. Dulvani ameandika kwamba congrats Shemshem, na Nadolzi ameandika kwamba mashallah mashallah it's a boy. Lakini Mimi Mars amekuja hapa ameweka makopa. Zamaradi Mketema ameandika oh, and then akaweka emoji hapo za makopa. Lakini pia hapa kuna Feza Kesi ameandika kwamba congratulations honey, God is great. Uncle Shamte ameandika mashallah mashallah. Lamata ameweka makopa hapa. Msami ameandika kwamba worth the wait, yani kusubira imelipa. Idris Muhammad ameandika kwamba Mungu yupo. Suria Sanchi World ameandika hapo emoji ya makopa. Lakini pia hapa kuna comment ya celebrity wengine wengi sana ambao kiukweli wamekuja hapa kumpa pongezi Wema Sepetu. Makomedian pia wapo hapa. Kuna Ndutu ameandika God over everything. Na VOG ameweka makopa. Anko Choka ameweka hapa, ameandika comment yake, ameandika kwamba Mungu ni mwema, safari ilikuwa ndefu sana, hatimaye tumefika tunapokwenda. Wachaga oye, hongereni sana. Lakini pia hapa kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Mona Lisa, mwigizaji mwenzie huyu Mona Lisa ameandika kwamba hongera sana sana mdogo wangu mzuri, super happy for you. Alafu kuna huyu hapa Ray C, huyu Ray C Rehema Chalamila amekuja hapa ameandika kwamba pale dunia ilipoona mwisho Mungu aliona mwanzo. Haya, ehe. Comment nyingine ni hii hapa ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Jennifer Kiaka Odama, nadhani mtakuwa mnamfahamu, ni Bongo Movie pia, ameweka makopa hapa. Kwa kifupi ni kwamba nikisema hapa nikusomee comments unaweza ukasoma hata lisaa zima, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba ma celebrity wote wameungana kuja kuweka maoni na kumpongeza Wema Sepetu. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuambie ni kipi ambacho unakumbuka au struggle zipi ambazo zilikuwa zinakugusa kuhusiana na sakata zima la Wema kuto kupata mtoto. Naam, mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada Wema Sepetu bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba Wema alikuwa ana trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana Wema ni moja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania.
Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni WEMA Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa mmoja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito. Yani suala la WEMA kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona WEMA anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto. Na kama unakumbuka vizuri basi WEMA Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa WEMA Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokoza WEMA na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo WEMA bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. So tukirudi kwenye point ni kwamba WEMA mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. WEMA umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena.
So hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo WEMA alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba WEMA alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa WEMA Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito WEMA Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na WEMA Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani WEMA ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha WEMA Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya WEMA kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba WEMA bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.